Serikali kupitia Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, Stergomena Tax, imezindua mfumo wa kuwasajili wanadiaspora kwa njia ya dijitali, mfumo utakaowezesha serikali kuwa na takwimu sahihi za Watanzania waishio nje ya nchi. Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, Stergomena Tax, amesema uzinduzi wa mfumo huo ni hatua kubwa katika kuliwezesha taifa kujua watu wake wote waishio nje ya nchi, taaluma zao, shughuli wanazofanya na kuwawezesha kushiriki kikamilifu katika shughuli za kiuchumi wa nchi.
Ya uzinduzi wa mfumo wa kidijitali wa usajili wa diaspora, sio wenye asili ya Tanzania tu, lakini diaspora wote. Tumeambiwa definition hapa ya diaspora. Ukisema diaspora mkazi, ukisema diaspora mwenye asili ya Tanzania. Kwa hiyo niseme tu mimi nitatumia neno diaspora. Kuna diaspora wako kule wanaishi, lakini kuna diaspora ambao wako kule kwa muda mrefu, na hao ndio tunawaita diaspora wenye asili ya Utanzania. Kwa hiyo na hili nafikiri tutaendelea kuliweka vizuri ili tuelewe huu mfumo unawalenga watu gani. Kwa hiyo ni diaspora kwa ujumla wake. Wageni waalikwa, mabibi na mabwana, moja ya majukumu ya Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki kama yalivyoainishwa katika muundo wa wizara toleo namba 4 la Februari mwaka 2022 ni kuratibu na kusimamia masuala ya Watanzania wanaoishi ughaibuni. Pamoja na kuwa wizara hii ni ya Muungano, masuala ya diaspora kwa upande wa Tanzania bara yanasimamiwa na wizara ninayoiongoza, Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, na kwa upande wa Zanzibar yanasimamiwa na Ofisi ya Rais, na kwa pamoja tunashirikiana katika masuala ya diaspora wenye asili ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo ninaomba nishukuru Ofisi ya Rais Zanzibar kwa kushirikiana nasi na kuhudhuria uzinduzi huu. Asanteni sana. Kama ilivyokwisha elezwa na baadhi ya waongeaji, kwa miaka mingi tuliweka msisitizo wa balozi zetu kuwashawishi diaspora wakajisajili balozini ili balozi zetu ziwe na taarifa zao zinazojumuisha walipo, shughuli wanazozifanya, ujuzi wao, mahitaji, matarajio yao na kadhalika. Taarifa hizi zinaisaidia serikali na diaspora katika masuala mbalimbali yanayowahusu diaspora. Pamoja na umuhimu wa taarifa za diaspora kiuchumi na kijamii, taarifa sahihi pia husaidia kuwafikia diaspora kwa haraka na urahisi wakati wa majanga. Yameelezwa mengi hapa na mimi nitaendelea kuyaelezea ni faida gani za kuandikisha diaspora kiuchumi na kijamii. Zipo taarifa nyingi sana, lakini pia taarifa kama hizi hutusaidia kuwafikia diaspora wetu haraka wakati kunapotokea majanga. Mifano ya karibuni ni wakati kumekuwa na machafuko au vita huko Ukraine au Sudani, tuliweza kuwafikia diaspora wetu kwa haraka kwa kutumia mfumo tuliokuwa nao kwa wale walioweza kujiandikisha na kuweza, sijui neno la Kiswahili evacuation ni nini kwa Kiswahili, lakini tuliweza kuwa evacuate. Lakini na nalisema hili kwa sababu wakati nikiwapokea niliulizwa swali, je, mna uhakika mmewaleta wote? Nikasema nina uhakika tumewaleta wote kwa wale ambao tulikuwa na taarifa zao. Kwa hiyo pengine wanawezekana kwamba walikuwepo ambao walikuwa hatuna taarifa zao, hatukuweza kuwafikia, kwa hiyo hawakuweza kuijua hii mipango. Kwa hiyo kuna faida nyingi, lakini pia hii ni moja ya umuhimu ya diaspora wetu kujiandikisha katika mfumo huu.
Kwa upande wao, wafadhili wa mfumo huo wakiwemo benki ya CRDB, NMB na NSSF wamesema kuanzia kutumika kwa mfumo wa kuwasajili kidijitali Watanzania waishio ughaibuni, licha ya kuwezesha nchi kuwa na takwimu halisi na sahihi za watu wake, pia itawezesha taasisi za kifedha kutengeneza bidhaa ambazo zinalingana mahitaji yao huko ughaibuni.
Lakini sisi kama CRDB utatusaidia kurahisisha huduma zetu na kuweza kushirikiana na wadau wetu mbalimbali nje ya nchi katika kuwezesha uwekezaji na hasa katika maeneo Ya madini, utalii, makazi.
Kwa hiyo mimi hii inavyoenda, kuna baadhi ya vitu vingine inabidi wapate ushauri wa watu kama sisi. Tatizo wizara inavyofanya mambo mengi, yes, tunaenda kwenye hiyo kitu kinaitwa hadhi maalum ambacho ni kizuri, lakini kwa kipindi cha muda miaka mingi kinaathiri watu ambao kama vile mimi. Kivipi nazungumzia katika namna ile pale. Kitu cha kwanza, diaspora, lugha inayotumika kwamba ukichukua nchi nyingine unaambiwa umeukana uraia. Hakuna sema unaenda kuukana, mimi sitaki Tanzania, ila by default ukichukua nchi nyingine sio Mtanzania, ila hakuna sema umeukana. Inakuwa ni lugha ambayo ina create beef. Sasa mtu akishachukua nchi nyingine afu unaambiwa umeukana, akija hapa anapewa visa, afu na visa yenyewe anaweza akapewa masharti na akapewa na fine. Sasa ile inakuwa ni nzuri na ni mbaya. Sasa inapokuja kwa swala kujiandikisha, watu wengine wanasema mimi simhitaji tena, nimeshasema mimi ni ukana, kwa nini nijiandikishe ubalozi, why do you need my data? Lakini huu mfumo rasmi umeweka pale, kuna makundi. Kuna kundi la wale wa Tanzania ambao bado ni wa Tanzania, kuna wale ambao wamechukua uraia wa nchi nyingine. Kitendo kile pale ni kizuri sana sababu kinampa recognition mtu kwamba oh, kumbe bado mnanitambua, bado mnanihitaji. Hicho ni kitu kikubwa sana katika ile system iliyowekwa pale. Kitu cha pili ambacho nitakuwa wametumia gharama kubwa sana, mabilioni kuandaa huu mfumo, lakini huu mfumo hautafanikiwa endapo tu utawashirikisha diaspora wenyewe katika kueneza hii information.
Waziri Dr. Tax amesema mfumo huo mpya wa kuwasajili Watanzania waishio nje ya nchi diaspora unazingatia haki zote za watumiaji, utunzaji wa siri za taarifa kwa mujibu wa sheria za nchi.
Shoprite.